Pale ulipo sasa ni udondozi wa magazeti ambayo tayari yameshatufikia hapa mezani kwetu. Naanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa inasema wakamateni vigogo dawa za kulevya. Hayo ni maagizo ya Amiri Jeshi Mkuu Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na hapa pichani anaonekana akimvisha cheo Jenerali Venance Mabeyo wakati wa kumwapisha kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini kwenye hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Hayo ni maagizo ya Amiri Jeshi Mkuu. Jamhuri na kauli mbiu yake kwamba tunaanzia wanapoishia wengine, na yenyewe imekuja na habari hiyo ya dawa za kulevya habari, lakini kichwa kinasema wauza unga hawa wasakwa ndani nje ya nchi, wakamatwa kimya kimya. Mwigulu asema ni kazi yenye riski. Haya, majina ya wauza unga yameonekana hapo. Kuna Shkuba, kuna Luitiko, lakini kuna waziri Shabani Mizongi na wengine wameandikwa majina zaidi ukurasa wa pili, wa nne na wa nane wa gazeti hilo la Jamhuri. Haya, habari nyingine nasema siri mjane aliyejilipua. Kujilipua huko sio ile suicide ile, ni yule aliyejitokeza mbele ya amiri jeshi mkuu na kuelezea kadhia anazozipata mahakamani kuhusiana na mirathi yake. Zanzibar Leo, vita dawa za kulevya Tanzania. JPM ataka vigogo wakamatwe, ashangaa mihadarati kuuzwa kama njugu. Ndivyo linavyoandika Zanzibar Leo. Fikra ya kinifu Mtanzania, operesheni ya Makonda, dawa za kulevya sasa kaa la moto. JPM asema umaarufu wa mtu haujalishi, hata kama atakuwa ni mkewe basi akamatwe. Haya, kuna kauli za wabunge hapa kuhusiana na sakata hilo, kauli mbalimbali. Lakini kuna nukuu hapa ya rais inasema haiwezi ikawa vijana wanaotegemewa kujenga wakawa ndio walevi wa dawa za kulevya, halafu wakubwa fulani wanazunguka wanatamba. Haya. Majira lenyewe linasema JPM akoleza vita dawa za kulevya, ampongeza RC Makonda, atoa maagizo kwa IGP Mangu, amwapisha mkuu wa majeshi, asisitiza nchi ya viwanda. Haya, habari nyingine anasema mazito ya mkuta Wema Sepetu, akutwa na bangi 112 mbaroni da kwa dawa za kulevya. Uhuru lenyewe linaandika shika wote, maagizo haya, amri hiyo ya amiri jeshi mkuu JPM. Kuna nukuu hapa pia inasema kwenye kukamata watuhumiwa wa biashara hiyo, suala la umaarufu wa mtu, nafasi kama vile wanasiasa, viongozi wa serikali wakiwemo mawaziri na watoto wa wakubwa halipaswi kuwa kigezo cha kutochukulia hatua za kisheria. Mwisho wa kunukuu ni kauli yake Rais Dr. JPM. Pichani hapa anaonekana akifurahia na mkuu mpya wa majeshi ya ulinzi Jenerali Mabeyo na mkuu ambaye anaondoka katika nafasi hiyo Davis Mwamunyange ambaye amestaafu. Haya, jalada kesi ya mke wa bilionea Msuya linaandikwa pia sakata dawa za kulevya, moto wazidi kuwaka, wenye viti serikali za mitaa, wazazi waagizwa kutoa taarifa, Wema Sepetu akutwa na bangi, aendelea kusota rumande. Ndivyo linavyoandika Jambo Leo, sauti ya jamii. Tuhuma Wema wenzake 11 kizimbani leo ni kwa tuhuma za kujihusisha na mihadarati. Operesheni ndani ya familia na kaya ya anza. JPM akomelea vita ya dawa za kulevya. Haya. Tanzania Daima, JPM anasema hata mke wangu akamatwe. Hiyo ni kauli yake amiri jeshi mkuu, adai vita ya dawa za kulevya sio ya Makonda pekee. Wabunge wamgeuzia kibao Makonda eti kwamba najitafutia umaarufu. Ndivyo linavyoandika Tanzania Daima. Lissu adakwa kama lema, ndivyo linavyoandika. Lakini habari nyingine kubwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hilo linaandika Wema akutwa na msokoto wa bangi. Daily News. Daily News habari ni hiyo hiyo Ya vita dhidi ya dawa za kulevya. Rais Dr. John Pombe Magufuli atilia uzito ama aongezea uzito vita dhidi ya dawa za kulevya. Pichani anaonekana tunaendelea na habari hiyo hiyo ya dawa za kulevya. Idadi ya watuhumiwa wa dawa za kulevya yaongezeka yafikia 112. Hiyo ni mkoa wa Dar es Salaam pekee, kwa mujibu wa kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam ya jeshi la polisi, Kamishna Simon Sirro. Haya, katika hawa watuhumiwa kuna vifaa mbalimbali vya matumizi pia vimekamatwa. Haya, pichani anaonekana Rais JPM, amiri jeshi mkuu huyo, akimvalisha cheo cha Jenerali Venance Mabeyo na kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini katika hafla iliyofanyika Ikulu Dar es Salaam jana. Twende michezo. Michezo, gazeti hilo hilo la Daily News ni kuhusiana na ratiba ya kombe la shirikisho iliyotolewa jana. Simba ina kazi nzito kombe la FA. Haya, pichani wanaonekana vijana wakiwa katika mazoezi ya mchezo wa mpira wa kikapu viwanja vya Upanga Dar es Salaam. Picha maridadi kabisa hiyo imekongoliwa na Mohamed Mambo. Haya, habari nyingine anasema Mtakatifu Gobain yanyakua taji la michuano ya mchezo wa cricket ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Tanzania Daima, habari kubwa kabisa, Yanga ya kwepa vigogo FA yapangiwa Kiluvya United, Simba versus African Lyon. Ndio maana Daily News limeandika ina kazi nzito. Haya, Azam Football Club versus Mtibwa. Kumbuka Simba waligongwa kimoko na African Lyon katika mechi ya ligi kuu. Jambo Leo, Matumla Junior afanyiwa upasuaji wa kichwa ni baada ya kupigwa kwa KO na Mfaume Mfaume. Haya, Yanga kuivaa Kiluvya, Simba yapewa Lyon kombe la shirikisho. Haya, Kimondo Football Club yashushwa daraja hadi la pili. Uhuru, Dante Ngoma kuikosa Ngaya Football Club. Huyu ni Dante wa Yanga, sio ule Dante tunamfahamu wa Brazil wa Bayern Munich. Haya, Kamusoko aanza kuchonga. Majira. Majira linaandika ushindi wa Simba waua. Haya, Lwandamina Omog washusha pumzi. Mtanzania. Mtanzania lenyewe linaandika Ndemla kumfuata ulimwengu Sweden. Haya, kuna kibonzo hapa, dada na kaka wanaongea. Dada anamuuliza jamaa, unanivunja moyo na huu ulevi wako. Dada analalamika huyu jamaa, yani jamaa ana majibu yake yani ya kawaida tu sana, kwani moyo wako umekauka? Dada anaendelea, hapana. Jamaa linaendelea kujibu, sasa kama bado mbichi umevunjika vipi? Haya bwana, tende kazi. Zanzibar Leo, waandishi wa habari waiundia kamati CAF. CAF hii ni shirikisho la soka Afrika jamani, sio kile chama cha siasa. Haya, kile ni CUF, lakini kwenye matamshi tunatamka CAF. Haya, Juve yaing'ang'ania usukani Serie A ni huko Italia. Jamhuri, riadha yapata msisimko. Haya, Jinako anasema soko la muziki libadilike. Habari Leo, Yanga yapewa Kiluvya, Simba African Lyon kombe la shirikisho. Haya, Simba ishindwe yenyewe. Hiyo ni habari nyingine ambayo iko katika gazeti hilo. Tumalizie na gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo, gazeti la Bingwa lenyewe habari kubwa iliyopewa uzito kabisa inasema Yanga watega, Simba wategua, Chirwa amsogeza ajibu kwa mashabiki. Haya, kuna habari nyingine nasema hofu ya tanda Uingereza kutoswa kombe la dunia. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili, Jesus amduaza Guardiola. Kweli ambacho kwako hakiwezekani kwa mwenzako kinawezekana. Hivi huku Tanzania ushai kusikia mtu anaitwa Jesus? Jesus ni nani? Basi kule yupo Jesus. Ni mambo ya kawaida tu, tamaduni hizo. Haya, kiama, Mourinho atangaza vita kali nne bora. Haya, kuna nukuu hapa. Kutokana na matokeo hayo, Mourinho ambaye aliwapongeza wachezaji wake kwa kiwango alichokionyesha kipindi cha kwanza, ni mechi ambayo waliwatandika mabingwa watetezi wa ligi kuu England Leicester City goli 3-0. Lakini tumalizie na Mwagito kibonzo hiki.
Anaonekana kijana hapa na kibibi. Kijana anamuuliza kibibi, he bibi, jioni yote hii unakwenda wapi? Bibi anatembelea mkongojo, anamjibu nakwenda kubeti. Haya, mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema.